Yes, nakuaje, mambo vipi, habari gani mtazamaji wa GTV? Leo bwana, tuko na exclusive interview. Tupo na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri mjini. Amekuja na goma lake linaitwaje lile goma?
Nitarudi.
Nitarudi.
Yeah.
Bonge lake na ngoma Congratulations.
Pamoja sana, asante.
Ngoma ilikuwaje ukawaza kwamba Mafia ndo akae kwenye mdundo na mixing na vitu vingine na kwenye video akae Majagi?
Nikianza kuzungumzia Mafia ni kutokana na aina ya kazi zake ambazo naziona akiwa anazifanya. Sasa kwa sababu amefanya kazi za wasanii wengi ambazo zimetoka, nikaangalia na aina ya wimbo wangu ambao mimi unavyohitaji. Sawa, nikajua kabisa hapa Mafia ndo anayehitajika. Kwa ikabidi nimuone. Na kuhusu Majagi, Majagi ni director ambaye anafanya video za wasanii wengi sana sasa hivi. Yaani tuseme mjini hapa Majagi ndo ambaye kwa sasa hivi ndo ambaye anatumika sana na watu wengi, ambaye anakuja juu zaidi. Na ni mtu ambaye anafanya kitu cha uhakika, yani akifanya kitu sio cha kubahatisha, umeona. Kwa hiyo nikaona nikifanya kitu na Majagi, nikafanya kitu na Mafia, itakuwa ni jambo zuri zaidi ambalo litafanya kazi ionekane ni bora zaidi. Kwa hiyo nikaamua kuchanganya huku na huku. Muziki umekwenda na kama unavyoona video ilivyo clear. Yeah.
Ngoma za wasanii wengi ambao mnakuja, yani zile ndo unajua new generation zimekuwa zinatembea kwa kujikongoja sana, yani zinatembea kwa kujikongoja sana. Tatizo ni nini? Ukubwa wa management au tension na maandalizi ya kutoa nyimbo, au tatizo ni nini?
Ukweli ni kwamba muziki unahitaji maandalizi. Sawa. Na muziki wa sasa hivi no investment no something. Umeshanielewa? Kwa hiyo kiukweli ni kwamba kinachosababisha yote hayo ni management tu, support. Umeshanielewa? Wasanii chipukizi wana hustle sana kutafuta njia ya kutafuta njia, kwa sababu bado anakuwa hajaaminika, bado anakuwa hajawa na kitu cha uhakika cha kumfanya anaweza akafanyeje akafikia pale anapopahitaji, na sometimes anaweza akawa nacho pia vile vile, lakini bado kumwamini pia inakuwa ikawa ni changamoto. Kwa hiyo unajikuta mtaji kwanza ni mdogo, afu anajisukuma yeye mwenyewe kama yeye, alafu mwisho wa siku bado unakuta vikwazo ni vingi sana. Unaona, kumuona mtu fulani, kuona mtu fulani ni kazi. Umeona, kufikia sehemu fulani pia inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo hicho ndio kinachosababisha.
Sawa. Mwanangu, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaimba sana mwanangu. Congratulations. Na kitu ambacho nimekipenda kwako toka tumefahamiana, nimegundua ni mtu sana mwenye, yani ni mtu mwenye nidhamu. Una nidhamu kubwa, na wasanii wengi huwa wanafeli kwa sababu ya kitu kinaitwa nidhamu. Yaani msanii unakuta ni jeuri na bado hajafika sehemu. But wewe nimegundua ni moja kati ya wasanii ambao wana nidhamu sana, wanajiheshimu na ni mtu ambaye unapenda unachokifanya. Ni nani ambaye amekuwa sehemu yako ya kukupa ushauri, kushauriana naye, kupanga mikakati mpaka ukawa upo smart kama msanii mkubwa na wakati bado hujawa mkubwa sana?
Mimi ni mtu wa kujichanganya. Alafu siku zote unaambiwa nidhamu ndio kila kitu. Uheshimu mkubwa, uheshimu mdogo, uheshimu watu ambao wanaweza kukufanya ufike sehemu fulani. Umeshaelewa? Mimi mtu yeyote ambaye mimi nahisi kwamba anaweza akanishauri kitu fulani, haijalishi ni mkubwa, haijalishi ni mdogo, mimi ninaweza kumfuata na kumuomba ushauri, bwana nataka nifanye kitu fulani. Sawa. Ni watu wengi wanaonishauri, ni watu wengi ambao nakutana nao ambao ni wasanii wakubwa pia wengine, na wauliza brother, hapa umepitaje na kuaje na kuaje na kuwa hivi. Sawa, kwa hiyo wananishauri bwana, kuna moja mbili tatu. Na pia jamii inayonizunguka ni watu ambao naishi nao vizuri. Wengi wananiita tu nakwambia bwana, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi.
Okay.
Yeah.
Kwenye muziki wako silaha yako ni nini? Yaani ni wapi unajua kabisa nikipiga hapa natoboa?
Kazi nzuri brother. Kazi nzuri na jitihada. Nadhani hizo ndio silaha zaidi, sio kwangu mimi tu, kwa msanii yeyote yule. Hata kama wewe unaimba kama malaika, bila kazi nzuri, bila jitihada, bado utakuwa hujafanya kitu chochote. Mimi najitahidi kufanya kazi nzuri, najitahidi kufanya mazoezi, najitahidi kuongeza jitihada, najitahidi kupita njia ambazo naamini hapa panapo majaliwa siku za mbeleni nitafikia malengo yangu.
Moja kati ya kitu ambacho nimefuatilia sana kwako katika kupita kwenye social network zako, na wewe umekuwa ni mshikaji wa karibu ambaye nimekuwa nikikufuatilia chini kwa chini. Inaonekana unapenda dem fulani hivi, yani unaonyesha mapenzi yale kabisa ya kinoma noma, na wakati unajua ni demu wa mtu.
I say brother, ni kweli unachokizungumza. Ujue moyo wa mtu kichaka, si unajua? Mimi ni mwanaume, sawa.
Na nina moyo wa kupenda, sawa. I think kuna demu ambayo mimi namuelewa kinoma noma, sikatai, ni kweli namuelewa kinoma noma, na ni kweli naelewa ni mtu wa mtu, na nasikia, sina uhakika, lakini nasikia pia ni mjamzito, ila kiukweli ni kwamba ni mwanamke ambaye mimi hata akija leo hii nitaona nimetimiza nusu ya ndoto yangu kuwa naye, kwa sababu ni msichana ambaye nampenda sana ya na namuhitaji kinoma noma.
Bavo, huyo msichana nasikia kajifungua, yani kajifungua, but kajifungua na mtoto sasa hivi ambaye ni mtoto wa msanii mwenzako kabisa. Afu yule msanii mwenzako inaonekana anatoka too much money, wana hela wale jamaa.
Ni kweli, lakini brother, ujue kuna ile real love. Mimi ile msichana mimi nampenda kweli. Msichana nisimfiche jina, ni Tunda. Sawa, nampenda sana yule msichana. Yaani Tunda mimi namfuatilia toka akiwa na Young Dee, sawa, akaja akatoka na kaka mkubwa, sawa.
Ndo kipenzi.
Wote hao umeshanielewa. Kiukweli mimi ni mtu ambaye nilikuwa natamani siku moja kupata nafasi ambazo wanazipata wao. Sawa, ili nionyeshe ni kiasi gani mwanamke anatakiwa kupendwa, ni kiasi gani mwanamke anatakiwa kuthaminiwa. Sawa. Okay, sikubali mpaka sasa hivi ipo ni 1-0, kwa sababu Whozu nahisi kama kidogo amecheza pati ambayo anatakiwa kuicheza, lakini bado mimi kwangu nahesabu niko tayari kuanza kuingia uwanjani mpira ukiwa 1-0, yani nimeshafungwa 1-0, niko tayari kuanza 1-0 na maisha mengine yakaendelea. Maana yake nikimaanisha ni kwamba niko tayari kuwa na Tunda hata sasa hivi na nitalea.
Na mtoto wa Whozu Talea.
Mimi ni kipenzi cha watoto brother, mimi ni kipenzi cha watoto. Kulea mtoto sio tatizo. Sawa, mimi nitalea. Issue ni moja tu kwamba namuelewa, umeshaelewa, nampenda. Na kama unampenda mtu ni kwamba ukipenda ua penda. Kwa hiyo namuelewa sana yule demu, na popote alipo kiukweli aelewe kwamba kuna mshikaji ambaye anamuelewa anakufa kinoma noma, sio leo sio jana, toka hata hajaanza kutoka na kina Whozu, toka yupo kwa Young Dee, mimi namuelewa yule demu, nampenda sana Tunda sana sana.
Penda sana. Dah, pole sana bro, naona mpaka unataka kulia, but unahisi leo akikwambia kwamba sawa nimekubali, ni kitu gani special ambacho unaweza kumfanyia ambacho hajafanyiwa na watu wengine?
Vipo vitu vingi ambavyo naweza kumfanyia ambavyo hajafanyiwa na watu wengine, lakini kati ya vitu vyote ambavyo naweza kumfanyia ni kumuonyesha kwamba yeye ni mwanamke wa kipekee tofauti na wanawake wengine, ni kumuonyesha kwamba yeye ni hai, sawa, ni kumuonyesha kwamba yeye ni ua anatakiwa kutunzwa, sawa, yeye ni mwanamke ambaye anatakiwa kupendwa zaidi ya neno upendo. Ukweli ni kwamba ninavyompenda Tunda ni zaidi ya mapenzi, ninavyomhitaji ni zaidi ya kuhitaji, sawa, lakini ndo vile sina njia ya kupita, sina cha kufanya, nitafanyeje brother? Ndo vile
Bavo, ile ngoma isiwe inamuhusu ngoma yako.
ukweli ni kwamba kwa upande mmoja naweza kusema inamuhusu, ama upande mwingine naweza kusema pia haimuhusu, kwa sababu niliingia studio kwa sababu mimi nimetoka kijijini, sawa, na survive na life hapa mjini. Nimezungumzia pia maisha yangu ambayo mimi nimeyapitia toka nilivyoingia hapa mjini, hasa zote ambazo nimezipitia, kwa sababu mimi nimelala sana nje brother, sawa, nimelala nje, nimekuwa mpaka houseboy mimi, nimekuwa mfanyakazi wa ndani, sawa, nimeuza mpaka maji ya kandoro, nimeuza nini, nimesajili sana leni mtaani hao wanaopita kusajili sajili, sawa, nimezungumzia hayo, lakini pia nimezungumzia maisha yangu ya mahusiano, sawa. Neno nitarudi, ni kweli nilisema nitarudi. Kurudi nilikosema nitarudi kwa siku haimaanishi kwamba ni kweli nimeacha mwanamke nyumbani, hapana, ila nimezungumzia nitarudi kwa sababu kule nyumbani nitarudi tu, nikiwaambia wazazi, baba, mama, kaka, dada, na niliamua kuzungumza nitarudi kwa sababu wote wanaotoka vijijini kuja mjini, sawa, malengo ni kutafuta na kurudi, na wengi wao bado hawajafanikiwa, hawajarudi. Kwa hiyo ina maana nimewawakilisha pia. Mtu yote anaweza kaimba nitarudi, mtu yote anaweza kumpigia mpenzi wake, anaweza kumwambia baba yake, mama yake nitarudi. Hicho ndicho nilichokilenga zaidi.
Ah, hongera mwanangu, umeandika sana. Unajua msanii kama unaandika ngoma ni lazima uwe ni mbunifu sana, uwe ni mtu ambaye unafikiria kwa ukubwa sana. Hongera sana kwa hilo, na tunafurahi kuona ni mtu hujafika mbali, lakini una uandishi mkubwa. Nje na ngoma hii tutegemee ngoma nyingine, labda ma EP, album au chochote?
Na nyimbo nyingi sana brother, Ambazo zinahitaji support tu kufikia pale. Kitu kikubwa ambacho mimi nakihitaji, nina kipaji kikubwa cha kuandika kwa sababu naandika mwenyewe. Sawa, naandika nyimbo za kila aina. Sawa. Nachohitaji kwa sasa hivi ni kuwa na usimamizi ambao unaweza kunifanya mimi nikakaa kufikiria muziki tu. Sawa. Napokaa kufikiria muziki tu maana yake ni kwamba nitakuwa na kitu kikubwa sana cha kuweza kufanya kwa ajili ya muziki. Nina nyimbo ambazo zinakuja. Sawa, lakini kuna mtu ambaye ni surprise, siwezi kumtaja kwa sasa hivi, ambaye tayari nimeshazungumza naye. Ni mtu mkubwa tu ambaye yupo tayari kwenye industry na anafahamika, ni mkubwa sana, na nahitaji kufanya naye, na studio bado ni surprise, ila tayari mipango ipo tayari.
Kwa tutegemee collaboration kubwa kutoka kwako.
Huo ndio kweli. Kuna collab kubwa sana, yani kubwa, nikisema kubwa kubwa Tanzania na Afrika Mashariki, ni ngoma ambayo itakuwa ni moto sana, kama Mungu atajalia itaenda hivyo ninavyohitaji mimi.
Nje na mziki ni mchongo gani una
Nafanya urembo. Ninafanya mishemishi za urembo wa kina dada, na paka rangi kucha, makeup nafanya, unaona, na vitu kama hivyo, yani tunabandika bandika nini. Kwa hiyo yani vitu vinavyohusu wadada zaidi, yani urembo wa wadada ule, mimi ndo najihusisha nao.
Da, congratulations sana bwana. Unafanya kazi ambayo mimi naipenda kutoka moyoni na nilitamani kuja kuwa mtu kuwa hivyo, lakini bahati mbaya ni kwamba nikawa ni mtu ambaye ukinipa tu rangi ukaniambia nichole hapa nitakuzagaza rangi.
Yeah, ni kweli, ila penye nia pana njia. Kama unahitaji ni kipaji ndio, na jitihada pia ya, kwa sababu unaweza kuona mtu anapaka rangi, mtu akachukulia hizo, lakini kusema ufanya wewe
Kila ni kipaji, lakini nishajaribu sana.
ni kazi ngumu pia. Kwa mimi nipo Mbezi pale kibanda cha mkaa, ndo maskani ambapo nafanyia mishemishe zangu yani ya
Lakini wateja tunapata wengi mzee wangu.
wadada. Kiukweli nina mwitikio mkubwa, na hata nikizungumzia kwenye video yangu ambayo nimetoa, ambayo amesupport kwa 90% ni wadada, kwa sababu wanaelewa kile ninachokifanya. Wateja wangu wananipongeza, wateja kwenye mitandao yangu ya kijamii wananipongeza, nini, napata support kubwa na wananipa njia tofauti, pita hapa, fanya hivyo, wewe unajaribu kuonana na huyu. Yeah.
Okay, noma sana. Instagram, YouTube, Spotify, Deezer, Boomplay na kwingine kote, majina ni vipi?
Mimi napatikana Instagram kwa jina la bavo.tz, yani bavo unaweka dot alafu unamalizia neno tz. Instagram utanipata bavo.tz. Facebook unapatikana kwa jina la Lil Bavo Eliasa, na YouTube natumia akaunti inaitwa Official Bavo. Ukiandika Official Bavo, au kama unataka kuiona ngoma yangu ile moja kwa moja unaandika Bavo nitarudi, unanipata. Una subscribe pale kwa sababu kuna kazi nyingi sana zinazokuja. Ya mnu subscribe pale usipate shida kuitafuta kazi zinazokuja. Hivyo tu.
Asante kwa muda wako bwana, si next time tukikuhitaji tutakutafuta, tutapiga story.
Mimi nashukuru sana brother, na nimeenjoy sana kuwa pamoja na nyinyi kwa siku ya leo, kufanya mazungumzo na nyinyi, kujua ni kipi ambacho kinakuja kupitia mimi, na nawashukuru sana na Mungu awabariki na kazi iendelee.
La mwisho, ukipata management kubwa ni kitu gani ambacho ungetamani wakufanyie kwanza kabla ya chochote?
Kitu kikubwa cha kunifanyia ni kuniwekea mazingira tu mimi kufanya muziki bila stress. Kwa sababu muziki sasa hivi brother ni unatakiwa ufanye ili ufanye kitu kweli, sawa? Usiwe na stress, sawa? Usiwaze kodi, usiwaze kula, usiwaze yani vitu kama hivyo utakiwa kuviwaza. Unatakiwa waze muziki tu. Kwa hicho ndio kitu ambacho mimi nahitaji mtu akunifanya mimi niwaze muziki tu. Yani ni napohitaji kuingia studio niwe na uhakika wa kwenda studio kurekodi, sawa? Napohitaji kufanya video niwe na uhakika wa kufanya video. Napohitaji kufanya promo ya promotion ya nyimbo, sawa? Uhakika uwepo wa kusambaza nyimbo na kuwafikia walengwa na watazamaji pia. Hicho ndio kitu ambacho mimi nakihitaji.
Okay. Anston unamfahamu?
Anaitwa Anston.
Anston.
Anston namfahamu, si mtoto wa nani?
Banza.
Wa Banza Stone yule, namfahamu, alimba na Mawasama nani yokote.
Ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa inategemewa wako chini ya Wasafi, wapo chini ya Diamond, lakini amekaa nadhani miaka miwili kama sio miwili mitatu minne, akaweka benchi akaambiwa subiria, tutakutoa. Amekaa pale, ameonekana sehemu tofauti tofauti na Diamond, lakini juzi tumekutana na EP yake, ameamua sijui kuacha, ameona amechoka, ameamua kuachia ngoma.
Kwako ikoje? Unamshaurije kama kijana mwenzako? Na ingekuwa wewe ndo uko Wasafi pale wakakwambia subiri miaka 4 au 6, ingekuwa?
Kama nina uhakika wa kutoka brother, nasubiri. Yani kama ameachia kitu kama hicho, ameachia nyimbo sawa, bila makubaliano na management yake ambayo ni Wasafi sawa, atakuwa amekosea, kwa sababu siku zote anayesubiri hachoki. Sawa, yani kama unahitaji kufanya kitu sawa, na unaahidiwa kwamba kuna kitu fulani sawa, yani mtu kama mimi leo hii nipate nafasi ya kuwa Wasafi tu pale, sio kwamba niwe msanii wa pale, mazoezi tu bwana, tunakupa nafasi ya kufanya mazoezi na wasanii labda wa Wasafi, tunakupa labda nafasi ya kufanya mazoezi na wasanii labda yani nani kola nini lebo kubwa, umeshanielewa? Tayari wewe ushatoboa, kwa sababu mwisho wa siku hawatokuacha, utatoka tu. Kwa hiyo kama alifanya kitu kama hicho, mimi ni mshauri, kama kuna watu waliomshauri sawa, ajifikirie mara mbili kuangalia, kwa sababu kuna watu wanasota brother, miaka 10 yupo chini ya mtu, lakini mwisho wa siku anakuja anatoboa. Wasafi ni lebo kubwa sana, sio Tanzania, sio East Africa, Afrika na dunia inafahamika. Sawa, kwa hiyo hilo neno tu kwamba nipo Wasafi, tayari wewe ni brandi. Kwa hiyo mimi nikiipata nafasi kama ile nitakubali hata kulala barazani, ili mradi tu ndoto yangu itimie. Ukweli ndio huo brother. Yeah.
Asante kwa muda wako. Siku nyingine tutakucheck.
Mimi nashukuru sana brother. Salamu ziwafikie, shout out to you.
Ni GTV, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.